Irene Uwoya alizaliwa Disemba tarehe 18, 1988 in Tanzania, kwa sababu huyu mwanamke ni Mtanzania ama tunasema ni MTZ. Alafu sasa yeye mwenyewe alikuja akaanza mambo na uselebu ama ile mambo na ucelebrity, yani alikuja akapata umaarufu in the spotlight alipokuwa ameshindania ya mashindano mambo na urembo alafu na modeling ambayo ilikuwa ni 2006. Kuna mashindano fulani hivi mambo na urembo and beauty, yani mambo na ile mambo na modeling yani. So alikuja akashindania hii kitu alafu akashinda. Yani alishinda but sasa alikuwa mtu wa namba 5 yani. Alafu akapata award yake pale fulani ya Miss Tanzania Pageant. Miss Tanzania Pageant. Alafu sasa mwaka uliofuata next year ambao ilikuwa ni 2007 akaanza career yake mambo na acting. Akaanza kuigiza michezo ya kuigiza ma bongo movies, akaanza kuact ma movies kibao yani, akajipata ni kama tu sana anafanya different type of movies. Kina ile time ya kina Kanumba, Stephen Kigosi, unaona wale watu wote wenye walikuwa ni master wa bongo movie hiyo time ndo walikuwa wanashirikisha na huyu Irene Uwoya, because hata hiyo time kama unakumbuka kuna ile movie fulani yenye ilikuja ikakuwa popular, ilikuwa maarufu sana, ilikuwa inaitwa Oprah. Huyu demu ndo aliact hiyo movie. Kama unakumbuka hiyo movie unaweza niambia hapo kwa comment section. But sasa alipokuwa anaendelea kufanya mambo na movies, bongo movie, pia akaanza kuingia mambo na biashara, pia ameanza kupata pesa, akaanza kufungua mabiashara tofauti tofauti, so akaanza kuwa na ile entrepreneurship. Alafu of course ame succeed in life pia, alafu amekuwa na mavitu mingi zenye anakuwa anafanya, unaona. Then about her relationships and dating life, huyu Irene Uwoya mazee amekuwa na watu wengi wenye amedate nao katika hii mambo, na tukianza kuongelea mambo na relationships and mahusiano yake, yani mambo na mapenzi, wapenzi, alafu na ndoa, because in 2008 alikuja akaoana na, yani alikuja akamarry this footballer mwenye alikuwa ni Mrwanda, a Rwandan footballer mwenye alikuwa anaitwa Hamad Ndikumana, ambaye sasa ndio huyu ndo alizaa naye mtoto wake wa kwanza ambaye alikuwa anaitwa Krish. Mtoto wake anaitwa Krish, ambaye sasa ilikuwa ni 2011 hiyo time ndo alikuja akapata huyu mtoto wa kiume anaitwa Krish. Aliamua atamuita Krish kama vile ile movie ya Krishna ile ya Kihindi ile ya Hrithik Roshan. But sasa ndo hivyo aliamua tu atamuita ataita huyu mtoto wake wa kivulana Krish. So after hapo hiyo marriage yao kuna venye after some years, yani kuna venye ni kama ilikuwa haiwork, ni kama walikuwa wanagombana ama pengine they had some differences, so ikabidi tu wameachana yani. Ambapo sasa hiyo time pia ni kama alikuja alianza kukuwa na kama zile sneaky linking na mahusiano fulani na Diamond Platnumz, because hiyo time ndo ilikuwa Diamond Platnumz ameanza kuvuma. Alafu unajua maselebu siku zote ni kama wao wanapenda kudate na maselebu wenzao. Wakiona mtu ana trend ni kama tu wanataka kumapproach, wanaanza kutongozana na inakuwa tu ni hivyo. So hiyo time Diamond Platnumz ndo alikuwa ameanza kuvuma, alafu ndo wakadate date kiasi, alafu pia wakaachana, haikuwa serious. Then in 2017 alikuja akafunga ndoa na musician Dogo Janja. Kama unajua Dogo Janja walikuja wakafunga ndoa na huyu Irene Uwoya, but pia nao walikuja wakaachana tena, walikuja wakadivorce around 2018. Alafu from there on yeye mwenyewe yani amekuwa tu kama yuko single.